Ni kama vile Zari amekuja sasa kupigia mstari yale ambayo yamekuwa yakiongelewa kuhusiana pia na mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan, ambaye inasemekana kwamba atambuliki kwa Diamond na sio mtoto wa Diamond, kama ambavyo pia wengi wamekuwa wakiona kwamba akitengwa ni aje, lakini pia kitendo alichokifanya Zari ni kwamba amekubali kwamba sasa hivi yuko peace na Diamond, yuko peace na yeyote, lakini yuko peace pia hata na Tanasha Donna kutokana pia na haya ambayo pia yametokea. Unajua kipindi cha nyuma kidogo kulikuwa kuna mambo ambayo pia hawa hawawezi kupikika chungu kimoja kabisa, lakini kitendo cha kushare picha ambayo mpaka mtoto wa Tanasha Donna yupo inaonyesha wazi kwamba Zari sasa ameamua kusema kwamba hawa ni damu yetu moja, ni watoto wetu wote na hakuna ugomvi, ila peace ndo kitu ambacho kimetawala kila sehemu sasa hivi, na hii ni kutokana pia na matunda ambayo ameyafanya Diamond kwenda kuwakutanisha watoto wake. So matunda haya yamezaa faida kubwa sana, yaani kitendo cha Diamond kuwakutanisha watoto wake wote kimezaa matunda mpaka kutengeneza upendo kwa baadhi ya kwa wanawake wake sasa ama wazazi wenzake. Sasa Zari the Boss Lady amewapigia watoto wake kwenye video call. Baada ya kuwapigia video call akaenda akaposti pia na kwenye Insta story yake. Umeona? Yani alivyowapigia video call walikuwa Tiffah, Naseeb Junior pamoja na Nillan. Alafu Zari akawa ameandika "my babies", akimaanisha kwamba hapa ndo amemaliza na hawa ndo watoto wake pekee ambao yeye anawaelewa na ndo watoto wake pekee, yani watatu wote, kitu ambacho pia kimeweza kuwafanya watu wameweza kuibuka na kusema okay, kumbe hizi mambo pia zinawezekana kama baba akiamua, ni baba wa watoto akiamua, hakuna pia linaloweza kushindikana. Sasa imekuwa ni surprise kubwa kabisa kuona kuona Zari ameposti picha ya watoto wote watatu, na tumekuwa tumezoea kuona kwamba endapo kama Zari angepiga video call basi angeishia kupiga video call hata kama wangeonekana tu Tiffah, Naseeb Junior pamoja na Nillan, angeishia tu kupiga video call, lakini sasa ameona haitoshi kuwa tu video call mpaka akaenda kuposti na kwenye Insta story yake kuonesha kabisa kwamba anawapenda wote, na hii inaonyesha wazi kwamba hata Naseeb Junior anaweza akatoka pia Kenya kwenda South Africa kwa ajili ya kwenda kuwatembelea hawa hapa ndugu zake wa baba mmoja, alafu na maisha mengine yakawa vizuri kabisa. So hii tafsiri imekuja kiuwepesi kabisa baada ya Diamond kuamua kuwakutanisha watoto wake na kuamua kuwaweka pamoja. Sasa hata wazazi wenzake sasa nao wameshakubaliana na hili na wameshanyosha mikono juu sasa na wamesalenda kwamba okay, haya ni mapenzi tu ambayo yapo pia na mambo mengine kaa hizo hapo. Kama ulikuwa ufahamu, Zari amewaruhusu watoto wake kuja Bongo na baba yao baada ya ile wa baba yake baada ya ile kumlilia sana baba yao hawa watoto, lakini pia Tanasha Donna huenda na yeye akaja akaonesha reprise kibao tu kutokana pia na haya ambayo pia yametokea. Lakini baada ya kufanya hivi na kuposti hivi, inaonyesha wazi kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto watambuliki na hayupo kwenye mlolongo katika watoto wa Diamond Platnumz. Hata ukiangalia pia the way ambavyo watu wamezungumza, kuna huyu anaitwa Penina ameandika uko umetosha, alafu pia kuna huyu anaitwa Mariata ameandika hata ingekuwa mimi huyo Billnass kwa kweli hapana. Anamaanisha mtoto wa Hamisa Mobetto eh. Anamaanisha mtoto wa Hamisa Mobetto. Lakini pia Real Diva ameandika Hamisa akikuwekea RB usitusumbue kulalamika, au mwanasheria unaye, alafu akacheka. Nimeona pia kuna huyu anaitwa Minyoosho ameandika alimkosea sana mtoto kumdanganya Mondi kuwa ni baba yake, sasa hivi mtoto ndo inamkosti, alafu akaweka na emoji ya kulia. Lakini pia kuna huyu anaitwa Kanmo ameandika ila huyo Nillan anahitaji amfanyie DNA. Hivyo ndivyo pia na yeye ameandika. Lakini pia anaitwa Katrina Jaiden ameandika mna wivu hadi kwa malaika hivyo. Lakini pia nimeona comment ya Shaira Charles ameandika kwani lazima Dylan atambulike kwa baba yake, akimtambua Mungu na mama yake Hamisa pia inatosha sana. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Ray ameandika mwacheni Dylan, baba yake ni Mungu, kwani lazima kuwa na baba. Umeona eh? Ndivyo ambavyo pia na yeye ameandika. Lakini pia kuna huyu mwingine ameandika watu mnakuza mambo, mwenye mtoto mwenyewe hana habari na hayo mambo. Anaitwa Kathleen.
Ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna huyu anaitwa Asali ameandika, kwani si Hamisa mwenyewe aseme jamani, mtoto babake ni nani? Maana watu sasa wanataka kumuingiza Nenga kwenye matatizo jamani, mwacheni Nenga na familia yake kwa raha na amani zao. Hamisa ndo aseme mwenyewe mtoto ni wa Mondi au ni wa Nenga. Umeona zile lakini kuna huyu anasema maskini tatizo kafanana na mama yake. Ndivyo ambavyo pia na yeye kwa mtazamo wake ameweza kuandika hivyo. Umeona the way ambavyo watu pia wanaongelea, licha ya kwamba kuna watu ambao wametia komenti zao na wao wamezungumza kwamba kwa posti hii ambayo wameiposti Zari kama kuna unafiki fulani hivi ambao Zari pia ameufanya. Watu wanatafsiri kwamba huenda pia Zari naye ameleta tu mambo za unafiki, sio kwamba ameposti hii kwa kupenda, labda ni kwa sababu tayari mtoto alikuwa ameshatokea na hawezi pia kumfukuza au kumwambia aondoke kwenye hiyo video call kwa sababu tayari watoto washampokea na wamempenda na wanamkubali. Umeona eh? Japo nimeona pia kuna watu wameandika, kwa mfano kama huyo Teddy anasema ila Zari hana shida na Tanasha, aliyemuingilia ni Hamisa, ila karma is real. Umeona eh? Nimeona pia comment ya huyu mwingine anasema sasa homegirl tuseme na Shakib naye anawafikiria Tiffah sieti. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna mwingine amesema hakuna unafiki, Zari anapenda watoto sana, sasa achukie huyo mtoto kisa nini? Kitu ambacho pia na yeye ameweza kukizungumza. Lakini pia kuna huyu anaitwa Maua Mshindo ameandika mie nimeipenda sana hivyo, umeona eh? Lakini pia Nei Madalas ameandika na akienda Thauzi sijui mtasema nini. Hivyo ndio ndivyo ambavyo pia na yeye mwenyewe ameandika, umeona eh? So imekuwa ni picha kubwa sana na kitu ambacho pia kimeweza kutake over sana baada ya haya pia kuweza kutokea. Kitu ambacho amekifanya Zari ni watu ambacho pia hawakutarajia kabisa kwamba anaweza kaja akakifanya. Imekuwa ni surprise kwa watu wengi kwamba kumbe Zari ana upendo kiasi hiki, sio tu kwa watoto ambao amezaa na Nasibu, yani ni kwamba ana upendo kwa watu wote, ana upendo pia kwa watoto wote ambao ni watoto wa mwanaume wake ama watoto wa mzazi mwenzake. Kwa hiyo hii hapa pia imekuja kuibua hisia za watu wengi sana, na watu pia anazungumzia swala zima pia la Hamisa kwamba aseme tu ukweli imekuwa vipi. Lakini pia ukiangalia the way ambavyo Dylan ameonekana ni not Dylan ameonekana, Nillan ameonekana, Naseeb Junior pamoja na Tiffah ambaye ni dada yao, wote wanaonesha wazi kwamba watoto pia wameshibana na watoto wanapendana kweli kweli, na watoto hao pia wamezoeana haraka sana. Ndio ile inakuja kwamba damu ni nzito kuliko maji eh. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukasema na ndivyo ambavyo unaweza ukazungumza kutokana pia na ile picha ambalo pia limeweza kutokea, picha la kivita kabisa. Mimi naitwa Mshamari mtoto.